We're looking at a couple of millions, milioni kadhaa. And you have to understand, majority of those people at Coast General are not necessarily from Mombasa. Lakini wale ambao watapatiwa health cover ni watu wa Mombasa.
Lakini kitu ambacho mimi ningeomba serikali kwa siku hii ya leo, ikiwa kuna mwanamume ama mfungwa yoyote amefungwa zaidi ya miaka 2 ama mmoja, waweze kutengeneza zile room. Manake kusema la kweli ni hujuma. Utaona mtu pengine amefungwa hapa miaka 2, miaka 5, na mimi najua kwamba mwanamume hawezi kujizuia. Ndio maana ukiangalia hapa watu wakitoka hapa unasikia kwamba mwanamume wanafanya mapenzi na jinsia moja. Mashoga wanazidi kuongezeka. Samahani, wacha tu nizungumze ile ukweli.
Ikumbuka kwa historia nyingi. Kwa hivyo leo pia itakumbukwa katika historia ya kuwa ya wakati huu siku ya Jamhuri, wale petty offenders ambao walikuwa na makosa madogo madogo lakini hawakuwa na uwezo wa kutoka kwa zile faini ndogo ndogo, Mheshimiwa Gavana amekuja kuja kuwalipia ili na wao wawe huru, wawe raia wema pale nje. Pia Mheshimiwa Gavana hatakoma hapa, atakuwa pale Coast General Hospital. Wale ambao watakuwa washakuwa discharged lakini hawana pesa pia ya kuweza kulipa, Mheshimiwa Gavana ataweza kuwalipia ili waende nyumbani waendelee na maisha yao.
Na njia bora mojawapo ya kusherekea ni kuhakikisha unasimama na wananchi wako wa hali ya chini katika wakati wa haja kama huu, kwa kujitolea kuacha kwenda katika viwanja na kusherekea katika viwanja, kuja katika maeneo ya jela baridi kulipia faini wale ndugu zetu waliopatwa na makosa madogo madogo. Ni jambo ambalo sisi kama assembly tunampa kongole na tunamhakikishia kwamba tutasimama na yeye katika shughuli kama hizi za kusimama na wananchi wa Mombasa.